Mambo vipi? Karibu sana, ni kwa mara nyingine tena tunakutana tujuzane taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wa robo fainali wa marudiano kati ya timu ya Yanga na Rivers United kutoka Nigeria. Ikiwa mchezo wa kwanza Yanga alishinda goli 2-0 akiwa ugenini, na Rivers wamekuja Tanzania kuhakikisha ya kwamba wanapata nafasi ya kusonga mbele hatua ya nusu fainali. Wakiwa Tanzania kuna mengi yamewakumba, na kikubwa ambacho kinazungumziwa sasa ni kuhusiana na Rivers United. Wamedai ya kwamba wamevamiwa, lakini pia wamepuliziwa sumu na kuibiwa mamilioni, ikiwa ni masaa machache yamesalia kuelekea mchezo huo siku hii ya leo kati ya timu ya Yanga akiwa nyumbani na Rivers United akiwa ugenini. Klabu ya soka ya Rivers United kupitia ukurasa wao rasmi wa Twitter wametoa taarifa madai ya basi lao kupuliziwa kemikali ya sumu pamoja na kuibiwa fedha zilizoachwa humo wakati ndani ya uwanja kwa mazoezi, wakati wao walikuwa wapo ndani ya uwanja wakifanya mazoezi kuelekea mchezo wa leo hii. Yaani wakati wanafanya mazoezi yao ya mwisho, gari yao ambayo walikuwa wamekwenda nayo hapo ikavamiwa, lakini pia ikapuliziwa sumu pamoja na kuibiwa fedha. Ikiwa na karibia masaa 24 kabla ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika raundi ya pili ndani ya Dar es Salaam, basi la Rivers United limevamiwa na vitu vyenye thamani ya maelfu ya dola za Kimarekani vimeibiwa. Hayo yamegunduliwa baada ya timu kumaliza mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wake dhidi ya Yanga Tanzania, ndipo ilipojulikana kuwa basi la timu limeingiliwa na kupuliziwa kemikali ya sumu pamoja na kuibiwa jumla ya dola za Kimarekani 5250. Waliokuwepo kushuhudia tukio hilo ni pamoja na mratibu mkuu wa CAF Ali Nwebe kutoka Uganda pamoja na mkuu wa idara ya ulinzi wa CAF Jamil Bawalaggana ambaye anatoka Uganda, ambaye ndiye amethibitisha kuwa kemikali iliyopuliziwa ndani ya basi ilikuwa ni sumu. Rivers United imeweza kuiandikia CAF barua na inasubiri kuchukuliwa hatua zaidi. Ukurasa maalum wa Twitter wa klabu ya Rivers United wamethibitisha hilo, lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kufuatilia zaidi ili kujua kwa usahihi ukweli na undani wa tukio hilo na kuweza kuwajuza zaidi kitu gani ambacho kimetokea, lakini pia CAF watafanya maamuzi gani. Rivers United wanadai wamevamiwa, pesa zimepigwa, lakini pia ukiachana na pesa ni kwamba sumu imepuliziwa kwenye gari yao, ikiwa ni masaa machache yamesalia Rivers na Yanga waingie uwanjani. Nimejaribu hapa kupitia baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali wa soka ambao wameweza kuachia maoni yao. Huyu wa kwanza anasema ya kwamba Yanga hawawezi kufanya hivyo, mimi nina uhakika wa 100% kwa sababu uwanjani Yanga ni bora kuliko Rivers na ni ngumu kutengeneza kitendo ambacho kitafanya mchezo ughailishwe wakati wana uhakika wa kushinda na kuingia semifinal. Lakini kuna muda adui hakupigi wewe, anapiga familia au biashara yako, lengo kukuua au kukuchafua. Rivers ni biashara kwa Yanga, huwezi kutengeneza mazingira hatarishi wakati biashara yako inaonyesha unaenda kufanikiwa. Uende kujiharibia wewe mwenyewe ni jambo gumu sana. Yanga na maadui wengi, so hii kitu ina fitina sana. Kama Yanga atakuwa akafanya basi atakuwa ni mtu dhaifu sana mentally, ila nina uhakika Yanga hawezi fanya huo utoto kwenye soka, ni upumbavu mkubwa. Mpira ni fair game. Huyu mwingine anasema basi kama ndo hayo, mechi ihailishwe tu, Yanga washindwe na Rivers wapewe pointi 3. Huyu mwingine anasema acha utoto, yani Yanga tushinde away halafu tuje da kuweka sumu, hayo mambo hatunaga sisi, acha kukurupuka. Huyu mwingine anasema kumbe ile kivumbi na jasho manake ni hii sasa, naanza kuelewa kaa wapopo wameshtuka, watoto wameshtuka mapema, bora ile ya kuwasha moto uwanjani kuliko kuwa vibaka na kupuliziana sumu. Wakifa mtacheza na hewa.
Yani ni utoto. Maoni ni mengi sana, kila mmoja akitoa maoni yake kuelekea mchezo huu, lakini pia hiki ambacho kimetokea Rivers wakilalamika ya kwamba gari yao imevamiwa, lakini pia pesa zimepigwa na wamepuliziwa sumu. Mengi zaidi nitakujuza kabla ya mchezo, kitu gani ambacho kitatokea baada ya Rivers kuweza kuiandikia CAF barua. Lakini ni kwa stori nyingine nyingi, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi, lakini pia tuachie maoni yako. Unadhani ni Yanga wamefanya hivyo? Lakini pia kama sio Yanga, unadhani ni nani ambaye atakuwa amefanya jambo hilo? Tuachie maoni yako kwa stori nyingi zaidi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stori zetu.